Watoto ni mali yako. Asante.
Ni Kuhani Frida Gilbert, mchungaji kiongozi wa mkoa wa Dodoma, akiomba na kubariki vitu mbalimbali ambavyo vinapelekwa kwa watoto wenye uhitaji wa kituo cha Tumaini Foundation kilichopo Ihumwa mkoani Dodoma. Safari ya kwenda Ihumwa kutoka katika kanisa la Efatha Kisasa, watoto wakiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua huko wanakokwenda kukoje na nini kinachoenda kutokea.
Sababu oh, tunategemea tu watu wa baba moja, wa baba moja sote.
Hatimaye tukaingia katika kituo cha Tumaini Foundation Ihumwa. Hapa tukaanza na kupata maelezo juu ya kituo hiki kutoka kwa mkurugenzi wa kituo.
Katika watoto hao 350 sisi tunahudumia watoto wenye changamoto za aina mbalimbali. Tuna watoto ambao hawana wazazi, tunawaita orphan. Tuna watoto wengine ambao ni tunasema victims of abuse. Hao watoto wamekutana na ukatili. Baba wa kambo anambaka huyu mtoto. Hao watoto tu wamebakwa na mtu yoyote kwa sababu mama ni mlevi, chakari, anashinda vilabuni, watoto wanaishi peke yao, mama anahesabika kwa wiki anaweza karudi mara moja, na hiyo mara moja akirudi amelewa. Tunachoamini ni kwamba kila kusudi la Mungu kwenye maisha ya kila mtoto anapita kwenye mikono yetu yatafanikiwa. Iwe leo tunaona au kesho hatuoni, lakini tunaamini kwamba kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataacha hata atakapokuwa mzee. Tunajua tulichokipanda, tulichokiwekeza ni mbegu, itaota, itamea, hata kama sio leo, lakini itamea na itakuwa.
Baada ya maelezo haya, watoto walileta zawadi zao kwa watoto. Zawadi hizi ni nguo, sukari, mchele, chumvi, juisi na kadhalika. Kiongozi wa msafara Askofu Mwanamkasi aliongoza maombi maalum kwa ajili ya kituo hiki, wahitaji na walezi wa kituo.
Awe ni mwalimu, awe ni mlezi, awe ni mpishi, yoyote wale ambao wanatoa huduma mahala hapa, wacha tukamwambie Mungu yeye ni kila kitu, kwa sababu mimi na wewe tuna huduma pengine tumepewa hatujafanya, lakini Mungu aliyewachagua wao kuifanya hii kazi sio ndogo. Hii kazi ni kubwa, hii kazi ni nzito, hii kazi inakupita kupanda na kushuka. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu. Kuomba sio lazima ujue. Ukitamka neno moja tu Mungu akawatia nguvu, kuna jambo linafanyika. Twende mbele za Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya mahala hapa ambapo wewe ulipateua, kwa ajili ya watumwa wako walioko mahala hapa. Wacha tunapoleta mbele zako watumwa waliowapa kazi hii, Madam ambaye ni mkuu wa kituo hichi na wafanyakazi wote walio mahala hapa Baba.
Watoto walipata nafasi ya kushiriki michezo na mafunzo mbalimbali. Wahusika wakuu wa ziara hii wanasemaje?
Sisi kama watoto wa Efatha Kisasa Dodoma tulikwenda kuwatembelea watoto wenye uhitaji na tukajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza tulijifunza kuwa na upendo na wengine, tulijifunza kuwa karibu na wenzetu, tulijifunza kumshukuru Mungu kila itwapo leo. Na lengo la kwenda kule kuwaona watoto wenye uhitaji ni kuwasaidia. Kwa hiyo na sisi imekuwa ni sehemu mojawapo ya sisi kuwa msaada kwao.
Mimi nilishiriki na watoto wa Sunday School kwenda kuangalia watoto yatima, tukapeleka na mahitaji yao, tumewaombea, tumewasaidia katika mambo mengi hadi tukacheza nao, nao pia wanahitaji furaha.
Ziara hii imekuwa ya mafanikio na somo kwa watoto hawa katika kuwaweka sawa kimtazamo juu ya watoto walio katika mazingira magumu na wahitaji. Kanisa, mkumbuke watoto hawa wanatuhitaji. Shime kwetu kuhakikisha tunawafikia na kuwasaidia. Mungu awabariki.
Sababu oh, tunategemea tu watu wa baba moja, Baba mmoja sote. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Ili giza litoweke, lahitaji mwanga ujue.
Tena hakuna mrefu pasipo na mfupi.
Ukiona daraja limejengeka ujue
palionekana bonde kabla. Oh.
Ulionalo gumu kwako, kwa mwingine rahisi.
Uonalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu.
Sababu kamwe mapito yanatofautiana. Tutiane moyo sote, safari ni moja. Sababu oh, tunategemeana, ndivyo Mungu alivyotuumba, tutegemeane, huwezi kuwa kamili peke yako. Hey, sababu oh, Bwana, kweli Bwana, kweli Bwana, huwezi kuwa kamili peke yako, umeumbwa kutegemeana. Kweli, kweli, tegemeana, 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 tunategemeana.